Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati Tanzania ikijiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake kwa kushirikiana na Shirika la Wanawake katika Sheria na Maendeleo Afrika WILDAF wameendesha shughuli za kimahakama moot court kwa wanafunzi wa shule ya sheria katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino jijini Mwanza. Akizungumza katika shughuli hiyo ilionyesha jinsi ya kuendesha kesi mahakamani, Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza Agnes Bukuku amesema lengo la kujenga uelewa ni kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii.
Mambo ya sextortion kama tulioyaona leo kwenye moot court. Lakini vile vile kuna ukatili wa kijinsia tofauti kama nilivyozungumza kwenye hotuba yangu. Ukatili wa kijinsia huko majumbani, ukatili wa kijinsia huko kazini, lakini ukatili wa kijinsia huko hata katika uchumi. Watu wengi hawajui hili swala, wanajua tu kubaka, mwanamke kapigwa, sijui wanamtoa picha, wanamtoa kwenye WhatsApp siku hizi. Lakini kuna mwingine ambao kwa mfano huu wa kiuchumi inawezekana kuwa ni mbaya zaidi. Unakuwa mbaya zaidi kwa sababu gani? Huyu mwanamke anafanya biashara zake ili aweze kujikwamua katika wimbi la nini? La umaskini, yeye na familia yake. Lakini sasa unakuta mwenza wake yeye halioni hilo. Kwa hiyo unakuta kwamba yule anahangaika, anapata hela kidogo na nini ili asomeshe watoto, aangalie familia, lakini baba kwa sababu ni baba wa familia, ana sauti. Anafika pale anaweza akachukua robo tatu au akachukua yote. Kwa hiyo lile wimbi la umaskini haliwezi kutoka katika familia kama hiyo.
Baadhi ya wanafunzi wa sheria chuoni hapo wamesema shughuli hiyo imeongezea ujuzi kuona jinsi ya kesi zinavyoendeshwa mahakamani.
Sisi kama wanafunzi, mimi naitwa Emmanuel Leonard Mtawa, ni mwanafunzi wa kitivo cha sheria mwaka wa 4.
Anza na jina.
Kitu ambacho kiukweli tumefaidika kikubwa, sijui niseme ni kwamba kweli hii ni mara ya kwanza kwa kutuletea moot court hivi ambapo kuna judge na wanasheria wa government, umeona. Imetupa sisi experience, umeona, kwa sababu mara nyingi sisi hapa tuna practice hivi vitu mara kwa mara, lakini kuna procedures huwa hatuzifuati, umeona. Leo tumeziona kwamba watu ile jinsi tu kwamba unavyo approach ile court, unaona na jinsi gani ambavyo watu wana ile communication ya judge pamoja na wakili.
Wanawake na watoto. So yani nimepata elimu kubwa kwamba huko mitaani kuna watu ambao hawana elimu ya juu ya swala zima linaloendelea, lakini kama TAWLA TAMWA inachofanya ni kuspread zile kutoa elimu na kuelekeza jamii ipi ni njia sahihi ya kufuata. Kama ndo hivyo, kuna formation of different legal desks ambazo zimetolewa katika sekta tofauti kama hospitali. Inamaanisha kwamba kama kesi leo ya leo tulivyoisikia ni kwamba kutakuwa kuna msaada wa kisheria rahisi sana katika vile vyombo ambavyo tunajua like kama hospitali, mashuleni, kazini, inakuwa rahisi sana.
Naye Fatma Kimwaga, mwanasheria kutoka Chama cha Wanasheria Wanawake TAWLA, amesema ukatili wa kijinsia bado ni mkubwa.
Kubwa sana kwa kanda ya Ziwa. Sisi kama TAWLA tunakuwa tunapata malalamiko kupitia kwenye madawati ya jinsia ambayo yako kwenye police stations. Pia takwimu nyingine tunapata kutoka ustawi wa jamii, pamoja na mahospitali mbalimbali ambako vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia vinajitokeza.
Sasa nyie kama.
Mkuu wa kitivo cha sheria Sauti, Dr. Erasma Rutechura amesema maadili ndiyo njia pekee ya mafanikio.
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Erasma Rutechura, ni daktari na PhD yangu ni ya sheria za mafuta na gesi. Nimesema hivyo makusudi kwa sababu huko mbeleni nitaelezea kwa nini nimesema categorically. Au umeuliza tunafanya fanyaje mpaka wanafunzi wetu kuwafanya waendelee kushikilia ile misingi Na ninadhani ukisema hivyo ni misingi ya nidhamu. Nikiongelea habari ya nidhamu, kwa hiyo ndo naanza kutoa sasa kwamba tunawapatia misingi mikubwa sana kinidhamu. Nidhamu ninayoiongelea sio nidhamu ya kukutana na mtu kumsalimia njiani. Hapana. Nidhamu inayoanza na kujitambua wewe mwenyewe. Ukijitambua ukawa na nidhamu kwa kila kitu unachokifanya, including masomo yako, unayoambiwa na wazazi wako, kuwa na nidhamu kwenye pesa, masuala ya kutumia pesa, kuwa na nidhamu kwa matunzo ya mali zinazokuzunguka, utakuwa pia na nidhamu na wenzako, na mpaka kuwa na nidhamu na mambo yote yanayohusu taifa, mpaka maliasili za taifa utakuwa na nidhamu nazo.